Lazaro, na nashukuru kwa kuwa pamoja nasi, kwa kuwa pamoja nami. Mimi ni mwandishi lakini pia mwalimu wa neno la Mungu na mshauri. Na tumekuwa tukijifunza baadhi ya mambo na leo tunaendelea na yatokanayo na kitabu hiki kinachoitwa Makubaliano Yenye Faida. Na tumeangalia baadhi ya mambo machache, na hayo mambo ambayo yanaweza kusaidia kufanya maamuzi yenye faida, kwa sababu maisha yetu yote yamejengwa ndani ya maamuzi. Tukaangalia swala la janga, tukaangalia pia swala la akiba na mengine machache. Ni muhimu sana kufahamu hivyo kwa sababu kila siku tunafanya makubaliano. Kila siku tunafanya makubaliano. Tuliongea baadhi ya mambo kwa sababu tulikuwa tunajenga msingi wa kufahamu atakapokuja mtu yeyote ambaye anataka kufanya makubaliano na wewe, ufanye nini ili uweze kufanya makubaliano yenye faida. Yakobo na Esau walifanya makubaliano, mmoja ilikuwa ni hasara, mwingine ilikuwa ni faida. Na unaweza kufanya makubaliano yakaleta faida au hasara. Na kama unataka kufanya makubaliano ambayo hayana hasara au ambayo yanaweza kupunguzia hasara, pata kopi ya kitabu hiki. Kuna mambo mengi ya kujifunza. Mfano mdogo tu. Unahitaji saa unapofanya au wakati unapofanya makubaliano ni lazima uwe na uwezo wa kumtenga mtu na matatizo. Unamchukua mtu, unafanya negotiations au makubaliano mbalimbali au agreements, alafu ndipo unarudisha matatizo. Ukimwangalia mtu kwa namna ya matatizo, alafu ukakubaliana naye, unawezekana au kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe kufanya makubaliano ambayo hayana faida. Mfano mdogo ni huu hapa. Yakobo, Esau alikuwa kaka yake, lakini kaka yake alipokuja hana chakula, alimchukua Esau, akachukua njaa akaitenga, akamchukua Esau kama Esau, akafanya naye makubaliano. Baada ya hapo akarudisha njaa yake. Ni muhimu sana, ukimwangalia mtu akiwa na matatizo yake unaweza ukashindwa. Ni moja ya vitu vya msingi sana. Kwa hiyo wakati wa kufanya makubaliano usipelekwe na hisia, usipelekwe na hisia. Lazima ufike mahali unaweza kuzimiliki hisia zako na ukafanya makubaliano. Otherwise ukute unafanya charity au swala la ukarimu, lakini kama ni business au ni namna ya kupata faida lazima ujue hivyo. Lazima pia uweze kuangalia manufaa, lakini pia kukumbuka unachokihitaji. Yakobo alikumbuka anahitaji nini. Wakati mwenzake akiwa anapambana kumaliza njaa, mwenzake alikuwa anajenga na kizazi cha miaka ijayo. Kwa hiyo ni muhimu sana. Leo ninachotaka tuzungumze ni swala la kuwa na bidhaa. Ni jambo la msingi sana kwa kila mtu ambaye anafanya makubaliano fulani, tukakumbuka ya kwamba ni muhimu uwe na kitu. Unapokuwa na kitu na unategemea kupata kitu, inakuwa ni rahisi sana kupata faida kwa sababu una kitu kinachozungumza. Ukienda kwenye makubaliano au katika meza ya makubaliano wakati hauna chochote, nataka nikuhakikishie kuna namna utapata mkwamo fulani. Ngoja nikupe mfano huu. Yakobo alikuwa ana chakula au alikuwa ana kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana hata alipokuja Esau na njaa kuwa na ile bidhaa au kile chakula ilikuwa nyepesi sana wao kuingia kwenye makubaliano. Umewahi kufikiria ingalikuwa Yakobo hana chochote, Esau angelizungumza nini na Yakobo? Na Yakobo angekuwa tayari amekwisha kupoteza fursa kubwa sana kwa sababu ya kukosa bidhaa au ya kukosa kitu. Kwa hiyo ni muhimu sana ukumbuke ya kwamba katika maisha ya kila siku ni lazima uwe unacho kitu ambacho mtakapoingia mezani kufanya makubaliano, kile kitu kitazungumza kwa niaba. Na obvious, hatujui ni nani ambaye atakuwa na uhitaji wa hicho ulicho nacho, lakini hakika unapokuwa una kitu inakujenga kwa namna mpya ya kufanya makubaliano. Unazungumza ukiwa una ujasiri kwa sababu unajua huyu bwana ni mhitaji wa hili na wewe ni mhitaji wa hiki. Kwa hiyo yale makubaliano yanaelekea kuwa na faida kwa sababu unayo bidhaa fulani. Jitahidi kwa namna yoyote ile uhakikishe unayo bidhaa ambayo unaitoa au utakuwa unaitoa. Wakati ambapo mtu atapatwa na janga au atakapopatwa na janga fulani, atakuja kwako kupata huduma au bidhaa fulani, na wewe utazungumza kwa namna ya makubaliano fulani, na hayo makubaliano yatakupa faida. Hauwezi ukaingia meza Ya makubaliano kama hauna kitu unachokitoa. You must have something. Lazima uwe na kitu ambacho kinakutoka. Kama hauna mtu ambaye atakaa mezani na wewe, hauna mtu ambaye atakaa pamoja na wewe. Hayo ni baadhi ya mambo ya kufanya wakati ambapo utakuwa ukifanya makubaliano yako. Ni muhimu sana, mtu wa Mungu. Asante sana. Mimi ni Brother Victor Lazaro na unaweza ukawasiliana nami kwa namba za simu 06 23 80 21 64. Instagram unaweza ukanipata Villa Lazarus, Facebook Victor Lazaro, lakini YouTube pia Victor Lazaro. Mungu akubariki sana. This is A Living Voice.